Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Baada ya Isihaka kuweza kuweka video ya mkewe Sabra the brand katika ukurasa wake wa Instagram, bwana Isihaka amekuja juu. Kwanza nianze kwenye ile post ambayo aliweza kuiposti bwana Isihaka. Aliweza kuweka video ya mke wake akiwa anacheza huku akiwa anaserebuka kidogo kidogo na vitu kama hivyo, na akaandika mashallah mama but Sam Isihaka umependeza mke wangu, alafu akaweka hashtag don't give up, hashtag no respect no love. Na baada ya hapo Sabra naye pia akasema nakupenda mume wangu. Sasa Juma Lokole akalivagaa hilo swala, akaweza kuliweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, na aliweza kuweka video hiyo hiyo ambayo aliweka bwana Isihaka na kuandika maneno yafuatayo. Akasema, kwani hii video ina tatizo gani? Natumiwa sana hii kitu. Mbona dada akajiminya na huko nyuma kavimba? Wanasema akajitwisha kigo mwana wa doro. Na usio, yani maana yake huko nyuma ameweza kuweka kigodoro. Na usio, kigodoro ni vile vitu ambavyo vinamfanya mwanamke aonekane na matako makubwa, lakini tofauti na uhalisia wa mambo. Yani unaweza kukuta mwanamke anatako zigo nene kweli kweli, lakini kiukweli ni kwamba ameweza kuweka kigodoro huko nyuma, na anasema kwamba inasemekana kwamba huko nyuma kajitwisha kigodoro. Sasa bwana Isihaka akasema kwamba ankali Juma, mke wangu havai kigodoro na hajawahi kuvaa huo mzigo. Ni real kabisa kwamba hizo habari za kigodoro Juma Lokole aachane nazo, na mke wake yuko real kabisa, na wala sio maneno maneno tu ambayo anayasikia, ni kwamba mke wake yuko real na hajawahi kuvaa kigodoro, au sio? Sasa comment zimekuwa nyingi sana na ziona kwamba Juma Lokole ni mwanafamilia wa WCB, kwa pengine inawezekana kawa kama anataka kuchangamsha Instagram, lakini pia kuonyesha namna gani ambavyo anataka kutoa kasoro kwenye hiyo video. Na pia kuna wale watu ambao wamekuwa wakiponda mahusiano ya Sabra pamoja na mumewe, lakini pia wengine wamekuwa wakiwasapoti. Sasa mmoja hapa akasema hila bwana tumbo kavaa shehe. Amesema ni sawa hiyo kuvaa ila ili nguo ikae vizuri. Mwingine sijamaanisha ni vibaya, nimemjibu tu mwenye mke, au sio? Mwingine akasema Isihaka kama mume mwenye mali kasema, sasa mimi nani wa kupinga? Na amesema Isihaka piga kelele kwa Isihaka yake safi, wewe ndio unajua uzuri wa mkeo, kila idara sio yule jike dume, akimaanisha Queen Darleen. Mwingine sema nashukuru umesaidia kumuelewesha mbea wa dunia, safi sana shemeji, au sio? Mwingine sema mwambie huyu chizi. Mwingine sema Isihaka mkeo mbovu. Mwingine sema katoka kujifungua lazima alibane tumbo. Mwingine sema mwenye mke kasema Juma we ni nani upinge? Mwingine sema sugu za vidole. Mwingine sema umesahau kuwa kama ongeza na kujimenya, lakini mke mdogo natural, au sio? Mwingine sema Isihaka mwambie mke wako kapunguzie mgodoro atapata kansa kansa, au sio? Haya, mwingine akasema mwenye mume kathibitisha wewe nani ubishe, na usio? Yani nani, yani Juma Lokole ni nani abishane na bwana Isihaka Mtoro kwamba hilo zigo lililokuwa huko nyuma ni kwamba ni kigodoro. Mwingine akasema kwamba Isihaka wivu umewajaa, Sabra ni mzuri sana kuliko Queen Darleen. Haya, mwingine sema kaandika mwanamke huu mwandiko. Haya, mwingine anasema kwamba anyway, kuna comment ambazo zina maneno ambayo kiukweli siwezi kuyataja. Naendelea. Mwingine sema kavaa lile ya kubana tumbo, kila lazima kuna sehemu itavimba. Mwingine sema mtoto kapendwa. Queen anasema usijishaue na mwanaume wa mtu, nyumba ndogo, mjifunze kutulia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Queen Darleen akae kwa kutulia, mke wa mtu somo. Mwingine anasema kwamba vidole vyote kaeka kucha isipokuwa cha kati mkono wa kushoto. Tayari watu wanafuatilia kweli kweli haya mambo. Haya, mwingine anasema kwamba dada wa watu kajinenepea uzazi tu. Mwingine anasema ana kigodoro hapo kanenepa tu hadi tumbo, saba watu wana raha na furaha sasa hivi. Mwingine anasema Juma, wewe na hao wasemaji amumjui huyu binti, havai kigodoro, ana shepu yake aliyojaliwa na Mungu, kiasi chake Hasa, ila huyu kavaa bana tumbo ndio iliyoweka vile, lakini si mchache wa shepu mpaka avae kigodoro na anayo. Alhamdulillah, sisi tumemjua toka mdogo, tunawaangalia tu mnavyomsema vibaya kuhusu hilo, semeni jingine sio kigodoro. Haya, mwingine anasema maziwa yanapanda shingoni, do kiboko ya Queen, mkanda wa kubana tumbo. Mwingine akasema kwamba tatizo haliwezi kosekana. Amesema kwani mbona kapendeza tu. Mwingine akasema mbona kama kapendeza tu, hakuna shaka yoyote. Haya. Kwa hiyo wengi wamezungumzia kuhusiana na tumbo na vitu kama hivyo, lakini sasa ni kwamba the way ambavyo hiyo video inaonyesha the way mke wake anavyo enjoy na amevaa hiyo bana tumbo, na ni kitu ambacho kinamuonyesha kwamba kuna sehemu ambapo pamevimba na vitu kama hivyo, na aziona kwamba Juma Lokole ni mwanafamilia wa WCB. Kwa hiyo alichokifanya ni kwamba ameweza kuchukua hiyo video na kusema kwamba hii video kwani ina tatizo gani? Natumia sana hii kitu. Mbona dada akajiminya na huko nyuma kavimba? Maanake huko nyuma akimaanisha kwamba kwenye makalio kidogo atakuwa ameweka vigodoro. Unajua kuna wasanii ambao kiukweli wanaonekana kuvaa sana hivi vitu kuonyesha kwamba na wenyewe pia wako vizuri sana. Na tunaona the way ambavyo ukikosea kidogo tu watu wanakuwa wanasema kwamba kuna kitu ambacho unatumia, au sio? Lakini ukiangalia katika comment huku za bwana Isihaka, haya, tunaona hata mkewe naye pia amesema nakupenda mume wangu Isihaka. Ni kitu ambacho inaonekana kabisa kwamba ni mapenzi ya dhati na hamna tatizo lolote. Haya, mwingine anasema kwamba wa kwangu peke yangu apata mhaho. Queen Darleen alikuwa anasema kipindi cha nyuma kwamba huyu Isihaka ni wa kwake peke yake, maana yake hamna mtu mwingine zaidi yake. Haya, mwingine anasema kwamba hivi kwani kuoa wanawake wawili ilikuwa ni lazima? Ungebaki tu na huyu Sabla, sio yule mwanaume mwenzio wa WCB, akimaanisha kwamba WCB yule Queen Darleen ni mwanaume mwenzake. Haya, mwingine anasema kwamba toka ujue Mondi na Queen hawana undugu, upendo umeisha kabisa. Kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui, Queen kaka yake Harmorapa. Huo ni utani, akisema kwamba Queen Darleen kaka yake ni Harmorapa. Mwingine mwanamke mzuri, tamaa zikakuponza ukakosa subra, ukaenda kujiokoteleza mwanamke akakuumiza mkeo, lakini Mungu kampa mtoto na umerudi. Haya, mwingine sema mpende na mke wako mdogo, acha ubaguzi huko. Akimaanisha kwamba aache ubaguzi, amkumbuke Queen Darleen. Mwingine akasema kwamba nimetamani ni like mara 10,000. Amesema anachomfanyia Queen sio fair, Mungu anaona wewe kaka, kila siku unasali. Kwa hiyo hizo ni comment. Kwa hiyo ameweza kumjibu Juma Lokole bwana Isihaka kwamba mke wake havai kigodoro. Yapi maana yako sana na hili, tunaisha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.